Kwa hiyo kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kukuambia mambo ambayo unapaswa kuyaepuka. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya na pia kuna mambo ambayo unapaswa kuyaepuka. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu anakuruhusu ufanye yale unayopaswa kuyafanya. Ndiyo maana watu wenye Roho Mtakatifu wanafanikiwa sana. Sasa sababu za watu wenye Roho Mtakatifu kufanikiwa ni kwa sababu wanamfuata Roho Mtakatifu. Jambo ambalo Roho Mtakatifu analihitaji kwenye maisha yetu, Roho Mtakatifu anahitaji kusikilizwa. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumsikiliza Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anavyokuwa anakupa zaidi taarifa. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kukupa taarifa. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumsikiliza ndivyo ambavyo anazidisha kukupa taarifa. Unajua siku zote unapokuwa na mtu, ukikaa ukiwa una nia ya kumsikiliza, basi yule mtu anakuwa na upana sana wa kukwambia. Anaweza akakwambia mambo mengi sana kulingana na kiu yako ya kusikiliza. Pale ambapo unakosa kiu ya kusikiliza, unakuwa hauko makini, basi unasababisha mtu aache kukwambia.